Msanii wa muziki Willy Paul kutokea 254 nchini Kenya ni miongoni mwa wasanii wachache ambao wana majina makubwa kwa Afrika Mashariki, wamekuwa na mafanikio makubwa sana kimuziki. Lakini J Blessings, mtayarishaji wa kimuziki ambaye amefanya naye kazi kipindi ambacho hatujamfahamu msanii huyu hivi ambavyo alivyo katika ukubwa wake, namna ambavyo alistruggle mpaka kufika hapa alipo. J Blessings ambaye alikivumbua kipaji cha msanii huyu kupitia interview aliyofanya na Iko Nini TV, ameweka wazi kuwa msanii huyu passion yake upande wa muziki ilikuwa ni kubwa sana and alikuwa na matamanio ya kuja kuwa msanii mkubwa kutokea nchini Kenya na ameweza kulifanikisha hili. And moja ya kitu ambacho ameweza kushare kama sehemu ya passion ya msanii Willy Paul, kipindi ambacho msanii huyu alikuwa akihitaji studio session, yani kipindi ni underground artist, J Blessings alikuwa akimchaji fedha. So kwa kuwa Willy Paul hakuwa na fedha, kuna kipindi ambacho alikuwa akiiba vitu vya ndani hasa masufuria na kwenda kuyauza ili tu apate pesa ya kulipia studio session. So usimwone msanii Willy Paul hapa ambapo hii leo amefika jina kubwa, anakimbiza upande wa streams, anakimbiza upande wa shows, na ni miongoni mwa wale wasanii ambao wameweza kuinspire vizazi vya sasa upande wa muziki, na yote makubwa ambayo yeye mwenyewe anajivunia upande wa mali, fedha na kadhalika, sio kitu easy. Msikie J Blessings. Hii hapa ni SnS Management.
Ameona Willy akiwa superstar.
Mm, mm, mm,
Nakumbuka mpaka kuna wakati Willy alikuwa anaiba sufuria kwa hao, anaenda anauza apate fare ya kukaa, because hiyo time nilikuwa naishi umo.
mm, mm,
So mpaka mama yake akanipigia simu ananiambia, "JB, please wacha kulipisha huyu kijana hata fare, anaiba sufuria zangu atazimaliza zote."
mm. Yeah. The pursuit of a dream.
Yes.
Yeah, but ali pursue, alafu pia ametuonyesha like what it means like.
True. Yeah.